Lakini nizungumzie pia masuala ya viongozi na watendaji wa chama kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Chama hiki tunajitahidi kukibadilisha, kukijenga kama nilivyosema, kimuundo, kiuendeshaji, kwa sababu ni chama chenye historia kubwa na chama kikubwa kinachotegemewa. Tuache kufanya kazi kwa mazoea. Lakini jengine, nichukue fursa hii kuhimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye kujiandikisha au kurekebisha taarifa zetu katika daftari la wapiga kura. Na hili niwaombe sana wajumbe wa mkutano mkuu, muende mkalisimamie kwa nguvu kubwa. Kwanza kuwatoa wananchi kujiandikisha, lakini pili wale ambao wanapaswa kwenda kurekebisha taarifa zao. Na kazi ya tatu tutakuja kuhimizana kwenye mkutano mkuu unaokuja wa kuwatoa sasa wanachama wetu wakapige kura. Lakini jengine ninalotaka kulizungumza hapa ni kwa viongozi nyinyi kwenda kusikiliza wananchi na kutatua shida zao. Hii kazi hatujaifanya kwa uadilifu bado. Niombe sana viongozi wa chama chetu kasikilize wananchi na kutatua shida zao.